إلا لمن أذن له.
Shekhe wa kimataifa Abdurrashid Sufi kutoka taifa la Qatar ambaye yupo nchini kwa ziara rasmi alizuru shule ya Dinwe iliyoko Nyali kuhudhuria hafla ya mafunzo ya Quran kwa wanafunzi wa shule hiyo. Viongozi mbalimbali wa dini waliohudhuria wamesisitiza umuhimu wa kuzingatia dini katika maisha ya wanafunzi, wakidai inatoa mwelekeo mwema kwa wanafunzi hao.
ومنذ أن وصلنا إلى
Tangu tulipofika kwa nchi hii tumefurahishwa sana na yale tuliyoyaona kutoka kwa wenyeji wa nchi hii kutokana na makaribisho mazuri na ukarimu wa wenyeji.
بما وجدنا منهم من الترحاب.
Tumefurahika leo kwa kujumuika na Sheikh Abdurrashid ambaye ni qari, alim na mwanachuoni ambaye makazi yake yako Qatar, na mazungumzo ambayo akiyazungumzia kuhusiana na kukua na kuifahamu Qur'ani kupitia kwa ndimi, moyo na mwili. Kwa hivyo ni siku ya furaha.
Watoto wengi hapa wametoka katika nchi za ng'ambo ambao ni Wakenya ambao walikuwa wameenda kufanya kazi huko ughaibuni, so wamerudi hapa na mama zao na baba zao ili wajue dini yao, wajue nchi yao na wajue mambo ambayo inahusu yani mila zao, ndio hapo wamerudishwa. Sasa leo tumepata nafuu Sheikh huyu ambaye ni Sheikh Abdirashid kutoka Qatar ambaye amekuja leo na kuwaelimisha.
He wanted to be part and parcel of the inspiration. So for us, it's a true moment. For us, we take it as a blessing.
Aidha, viongozi hao vilevile wamefichua kuwa kujifunza Quran kando na kuwapa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali wasioweza kuyapata kwenye shule zingine, wanapata uwezo kuendeleza jamii katika hali nzuri.
Lengo letu ni watoto wanafunzi hapa wawe wanajua dini yao, na wana pia tunasomesha zile secular subjects, so wajua dini na dunia. Wakitoka hapa wawe wanafunzi ambao wataendeleza mujtamaa, community yetu.
Because we are being the year with these concepts and with this understanding of the Quran, so that our children, they grow up with the understanding of the combination between an-naqli wal-aqli, which is a revealed knowledge, and the intellectual, which is based on the aqli or the brain or the mind.
We encourage our children that when they learn the Quran, they can be gifted more than what they are learning in other institutions.
Kwa upande wake, Kasim Athman Mohamed ambaye ni mudir wa shule hiyo ya Dinway ameeleza kuwa kuchanganya masomo ya dini na mfumo wa kimataifa wa elimu ya sekondari kumepelekea shule hiyo kufanya vyema zaidi na sasa ni kivutio cha wanafunzi wengi kimataifa.
Tumechanganya masomo ya dini pamoja na curriculum ya IGCSE ama kama inavyojulikana Pearson Edexcel curriculum. Na tulianza na wanafunzi wachache na alhamdulillah kwa support ya watu wa Mombasa na watu wanaokuja kutoka sehemu za nje ya Mombasa, nchi za magharibi, alhamdulillah wamependa system ya kuwa na system ya international ambayo inachanganya pamoja na dini.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Zahra Nakaya.